Vijiji vya maeneo haya ya Kwale, umbali wa zahanati, hospitali na hata miundo msingi duni imewafanya wanawake wajawazito kujifungua nyumbani. Elizabeth Joseph anawakilisha kina mama hawa.
Nilijifungulia nyumbani but kulikuwa ni mbali na kulikuwa ni usiku, kwa hivyo sikuweza kwenda hospitali.
Mwanawe alianza kubadilika.
Akawa kona saini za kuwa na yellow. Daktari akaniambia, mbona mtoto wako kamba ya shingo yalegea ikasani? Akaniambia pengine ni kwa vile ni mtoto
Ni taswira inayowiana na wanawake wenza ambao wamejipata kujifungua watoto wanaokumbwa na changamoto za ulemavu wa ubongo,
Likawa hakai, hasimami, hali mpaka umlishe, akilala hainuki. Ikawa ni mlemavu wa mwili mzima.
wenyeji wakinasibisha ugonjwa huu na athari za kichawi.
Kama mtu amerogwa, basi tiba yake ni kwenda kwa mganga. Sasa wengi walipoteza pesa zao na mifugo kwenda kwa waganga, lakini kawa bado hawezi kusaidia.
Lakini je, ulemavu wa ubongo almaarufu cerebral palsy husababishwa na nini?
Kabla ya kuzaliwa, maybe mtoto, maybe mama alikuwa na tatizo kidogo, maugonjwa kidogo akamshika, ikaja ikamletea, ikamuaffect mtoto. Hapo ndio tutasema before birth. During birth itakuja wakati maybe mama na wakati wa kujifungua, yule mtoto akijifungua maybe atafinywa kwa ile njia ya kizazi, anafinya kile kichwa, unapata ile brain function inakuwa damaged.
Shirika la Kids Care limeanzisha mpango wa kuwafunza mazoezi ya misuli kwa kina mama wanaoishi na watoto wenye ugonjwa huu.
ambayo namkanda kwa hivi, sababu nikileta huku damu huku iko na mwisho, lakini nikimpeleka hivi inaingia kwa mwili, inatambaa vizuri.
Na je, kuna tiba kwa ulemavu wa ubongo?
Wengine watakuwa na fitika, watahitaji madawa, itabidi wapatiwe madawa na mazoezi pia nayo muhimu. Mazoezi ni ya kukanda mtoto na kunyoosha viungo, zile viungo zisije zikakuwa vigumu, mtoto akawa tu ni wa kuwekelewa pale, asiwe yule mtoto ati kubebwa hapa na pale.
Hata hivyo, uwezekano upo kwa kina mama kuepusha wana wao kupatwa na ulemavu huu.
Mama mjamzito, kitu ya kwanza inafaa ende kliniki za kina mama akiwa mjamzito.
Ugonjwa wa cerebral palsy sio kwamba una tiba, bali kinachohitajika kwa mgonjwa ni kupewa mazoezi kila mara, kila wakati ili aweze kujitegemea. Nikiripotia Siha na Maumbile kutoka eneo la Mshiu hapa Lungalunga, naitwa Niki Gitonga.